Wewe, si ng'ombe ilimuua, ni wewe. Wewe unaita mandugu yako hawana akili, wewe ndio una akili. Nakwambia openly. Nishatimba tena mzaliwa wa Malava Kakamega. Bado niko na wewe Boni Khalwale. Yaani Boni Khalwale, wewe unachukulia mazishi ya bibi yako ndio yenye ya kwanza kutusi Mudavadi, kutusi Oparanya, kutusi Wetangula, kutusi watoto wetu. Wacha nikwambie tu vizuri openly. Wewe yenye umekuwa ukifanya, si juzi kuna kijana ule mambo ilienda aje hapo kwako. Mwenye ulisema ng'ombe ndio iliua. Ni ng'ombe iliua huyo kijana kweli, Boni Khalwale? Ni wewe, si ng'ombe ilimuua, ni wewe. Wewe unaita mandugu yako hawana akili, wewe ndio una akili. Nakwambia openly, wewe huwezi shindana na akili yako na Mudavadi. Mudavadi ni mtu amesomea economy. Zile vitu umeropokwa pale, yani umefiwa, badala Boni ukae kwa kiti utulie, wewe ndio ule umesimama unataka ujue huyo ame contribute pesa ngapi, huyo ametoa ngapi, ndio ufanye hiyo pesa ikuwe yenu ya Linda Mwananchi na Sifuna. Hiyo ndio mpango mlikuwa nayo. Huyu bibi Gloria akufe, mpangane kupangana vile mnapata pesa, kwa sababu mimi na mila na tamaduni za Waluhya, mtu ukifiwa unakaa chini, unashughulikiwa kila kitu. Sijaiona yenye mtu umefiwa kama Boni na unakuwa MC. Unataka ujue huyu ametoa ngapi, huyu ametoa ngapi. Umengoja wamekuchangia pesa vile michango ilikuwa jana ama juzi, siku ya mazishi ndio naanza kutusi wakina Wetangula, wakina Mudavadi, wakina Oparanya. Kwani rudisha zile pesa Wetangula alitoa, Oparanya alitoa, Mudavadi alitoa za pole. Kwa sababu wewe ndio mjinga, wewe ndio huna akili nakwambia. Na hiyo ukama na Kakamega huwezi pata. Itakuwaje Boni kila yani ule bibi mwingine alikufa tukielekea election. Tena siku Saturday. Huyu tena ndio huyu tukielekea election Saturday. Boni Khalwale, kumbe ile toto alikuwa anasema ya kulala kwa ngozi ni ukweli. Na mimi nakwambia na kukana, hakuna mahali unaelekea. Na hiyo tabia yenye umefanya kwa mazishi ya bibi yako Gloria, hata Gloria mwenyewe mahali ameenda kule mbinguni anashangaa na bwana mwenye alikuwa naye. Yaani Boni wewe ni kama wewe Boni ni muuaji.
Kwa majina naitwa Luketalo Junior. Kitu ya kwanza nataka kuongelea mambo ya Babu Owino. Kuna shamba ambayo imegrabiwa hapa nini Kasarani West. Na wewe umekuwa mtetezi wa wananchi Babu Owino. Lakini kwa as now talking, Babu Owino hujafika hapo, hujafika kwa hiyo shamba. Unajua hiyo shamba ni yako. Babu Owino, wacha kudanganya watu. Babu Owino, wewe ni corrupt. Wewe ndio unasema Mheshimiwa William Ruto ni corrupt. Kitu ya pili, nataka kuambia Babu na nini Boni Khalwale. Boni Khalwale kwa Kiluhya kama sisi tunajua Boni Khalwale. Hakuna vile umefia mtu alafu wewe ndio unakuja kukua nini master of ceremony. Mimi nakwambia Boni Khalwale, ile mambo nimesikia leo ati umetusi Wetangula, ukatusi Mudavadi, ukatusi Oparanya, ukatusi Barasa. Wacha nikwambie, wewe ukiangalia wewe ni hao wote wenye umetusi wote ni liki yako. Wacha nikwambie Boni Khalwale, nimejua uko na hasira. Uko na hasira juu ya nini? Ulikataliwa kukua gavana wa nini wa Kakamega. Wacha nikwambie, ukiwa na hiyo hasira na bado umeonyesha leo watu wewe unaweza fanya hivyo. Nakwambia Boni Khalwale, hutakuwa gavana wa nini wa Kakamega. Boni Khalwale, mambo mingi imeongelea ati wewe ndio bullfighter, sijui ni nini, lakini wewe wacha nikwambie, ule mtoto ambaye uliua ukasema ng'ombe imeua, wewe ndio uliua. Wacha nikwambie ukweli, Boni Khalwale, wewe ndio uliua. Hakuna vile unaweza sema ati wewe Boni, hakuna vile unaweza sema ng'ombe iliua. Ng'ombe mimi nimeishi na ng'ombe. Tumeishi na mang'ombe. Eh? Ng'ombe kuwa kali itakugonga uanguke chini. Eh? Naweza kukupiringisha, sio ng'ombe na kuua, wewe ndio uliua huyo kijana. Na huyo kijana ndiye alikuwa anajua siri zako zote. That is why ulimuua. Boni Khalwale, Wewe hata wewe ndio umeoa bibi yako, wewe ndio umeoa bibi yako mwenye ameenda leo, nini umesika saa umesika leo. Boni Khalwale, nataka nikuambie wewe kama ni mwanaume, sio umesema umetusi Barasa. Kama wewe ni mwanaume, hebu simama gavana 2027. Tutakuonyesha kupelekwa nyumbani. Hata umeshaonyeshwa kitambo. Kwa sababu kila mahali wakati unakuja kusimama gavana unarudi nyuma. Ukisimama gavana unarudi nyuma. Kwa sababu akili yako si ya mtu kuwa gavana. Nataka kuambia Sifuna, nimeona umeenda matanga na umeongelesha watu. Ninajua hiyo pesa yenye amechangia Boni Khalwale yote inaingia kwa Linda Mwananchi. Mimi najua huna pesa. Kuna mtu mwingine atafika mahali achoke. Na yeye ndiye anadifight Waluhya, anaitwa nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, wewe kila wakati una divide Waluhya. Kila wakati mna divide Waluhya. Mimi nataka kuambia, wakati umekuwa kiongozi Kenya hii, hakuna siku umeisema Mluhya tosha. Kwa sababu nakumbuka wewe Uhuru Kenyatta mlifanya mkutano wakati 2017. Mlifanya mkutano kwa nini aliyekuwa gavana wa nini wa Kiambu anaitwa Waititu. Mlifanya mkutano kwa nyumba yake. Mkasikizana. Ukasema Mudavadi tosha. Mwisho mama yake akakupigia simu akasema unaacha uongozi. Mpaka ukatena ukarudi hapo. Sasa unataka kusema saa hii unasema unataka kusupport Sifuna. Support Sifuna juu ya pesa yako. Lakini tunajua sisi kama Waluhya hatutakupea kura. Tumejua ni Sifuna ni project yako. Nataka kuambia Waluhya, huyu jamaa mwenye anakuja hapa anasema hii ndio Sifuna. Sifuna ndio project ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio project ya Uhuru Kenyatta. Hata unakumbuka hata the same kuna mjamaa alikuja anaitwa Wajackoyah, alikuwa project ya Uhuru Kenyatta. Sasa hii umeleta Sifuna ndio atifight nini kura ya nini ya Waluhya. Hatutakubali. Kama Waluhya nyinyi hamwezi fikiria. Kaa chini, msikie, yaani mfikirie mnafanya nini? Huyu mtoto amekuja tu kudivide kura ya nini ya Waluhya. Mimi nataka kuambia Waluhya, ile kitu yenye Mheshimiwa Ruto amefanya nini Western, mimi najua 100%. Kama ninataka kuambia, wakati hizi manini makampuni zote zilikuwa zimekufa, Mumias ilikuwa imekufa, Nzoia ilikuwa imekufa, lakini sasa zimeamuka juu ya William Ruto, kwa sababu William Ruto anatakia watu wa Western mazuri, kwa sababu William Ruto alisema lazima ainue hizo vibanda ili hata ile watu wa Western wapate kazi, na nimeona hata kila mtu anapata bonus. Kitu ya pili, mimi nataka kuingia kwa huyu jamaa anaitwa Gachagua. Nataka kuambia Gachagua, najua umefika mahali penye ulisema tunaenda kwa ile Johana Ngeno. Umeambia mama yako akasema ati Murkomen ndio najua ile kifo ya hiyo nini Johana Ngeno wakati alikufa na ndege. Wewe ndio mtu wa kwanza kabla hata president hajatangaza huyu mjamaa amekufa. Wewe ndio mtu wa kwanza. Mpaka ukarudia, tumefurahia habari, tumepata habari ya Johana Ngeno kutoka sijui Diriki amekufa. Sio ndio ulisema? Tunajua hiyo kitu. Kumaanisha wewe ndio ulikuwa, hata wewe ndio uliua. That is why mama wenyewe alisema nini, tengeneza hiyo kaburi, tengeneza hiyo panua hii kaburi, tengeneza, au kakataa. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wacha kutanganya Wakenya. Sisi tunakujua, hata wewe ni criminal. Hata wakati ulikuwa Molo, najua kile kitu ulifanya Molo. Unajua kitu ulifanya Molo. Hakuna mtu mwenye ajui. Wewe unasema ati wewe ndio mzuri, wewe sio mzuri. Wewe ukitoka kwa serikali wakati umeimpeachiwa, wewe ukaanza kusema ati wewe si nini, serikali imefanya nini? Wewe wakati nani serikali, wewe sio ulikuwa hapo. Wewe sio ndio labda ulikuwa mtu wa mkono. Si ndio nyinyi ndio mlikula nini? Mlikula manini mambuzi ya nini ya Uhuru Kenyatta. Wewe ndio ulikula mbuzi ya Uhuru Kenyatta. Nataka kuambia Riggy G, wewe tafadhali wachana na Wakenya. Wewe uliimpeachiwa, ukaimpeachiwa kwa parliament. Nakwambia wachana na Wakenya, wachana kutanganya watu. Nataka kuambia hivi, Huyu kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndio kijana ambaye kama Wakikuyu wanaweza nisikiza, huyo ndio kijana ambaye mnaweza shika mkono. Wachana huyu mtu, mtu wa vipindi. Huyu ni mtu wa vipindi, huyu ni mtu wa mdomo, huyu ni mtu wa matusi, huyu ni mtu wa kabila, wachana nayo. Asanteni sana.